Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Bwana, naona umekuja kumwangalia mtani wako leo alivyokuwa anapiga lile pila biliani.
Nimekuja kumwangalia mtani wangu, kwa kweli pila biliani hakuna. Mtani wangu haana mpira wote sasa hivi.
Ndio.
Wote tumeshuhudia mpira pale umekwisha dakika 90, dakika za 80 na kitu wamepata goli la kufluku, goli la penati. Tunatoka uwanjani, mashabiki makolo wanashangilia goli, utafikiri wamechukua kombe siku ya leo. Vingoma mmeona kila kitu. Yaani kwa sasa hivi Simba wana hali mbaya sana. Simba sijategemea kama ingefika kipindi sasa wanakuwa wanalilia magoli ya penati. Yaani leo Simba walikuwa wamelala na viatu. Umeona? Wamshukuru sana yule refari. Tena yule refari inabidi wamshukuru sana. Bila yule kawabeba refari, kawapa mbeleko, kawatafutia magoli.
Wamshukuru kivipi?
Hauwezi kuwa unacheza mpira mabeki wa timu pinzani, timu ya polisi mabeki unawapa kadi ya njano. Kapewa kadi ya njano Makapu. Hapo hapo anakuja anapewa kadi ya njano Yondani. Anaondoa kimpira, anawaua kisaikolojia. Kwa maana kwamba sikiliza, kwa maana kwamba anawatoa mchezoni. Sasa ndo kilichotokea pale. Wameshindwa kufanya walichokifanya, imefanya makosa pale, refa akawabeba akawatengea penalti. Ile ilikuwa foul ya kawaida kabisa. Haikuwa penalti ile.
Pengine madhaifu ya watani wako yako wapi?
Madhaifu ya watani wangu hawana timu. Hawana timu. Wameuza wachezaji wawili, wamesajili wachezaji 8 kwa hela ile ile. Wewe jiulize hapo. Unauza kitu cha thamani, unasajili vitu visivyokuwa na thamani mradi uwe navyo vingi. Mtani kaanza kufeli kuanzia pale. Kamuuza Chama, kamuuza Miquissone, kaangusha timu nzima. Hana timu mtani sasa hivi. Na washukuru sisi, mimi nakuja kukutana nao ni mbali sana. Ingekuwa ni ndani ya hili wiki, ilikuwa ni sherehe kubwa sana, weekend yangu ingeenda vizuri.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba mnatia mikono, mnatia pesa, lakini kuna mambo mnayafanya. Wewe unazungumziaje ikiwa kama ni shabiki wa Yanga?
Huo ni uoga kwenye mpira, kwa sababu mpira unacheza hadharani pale. Kila mtu anaona mpira. Wewe angalia Yanga inavyocheza. Yanga tunavyokuja kuangalia mechi zetu ni kama vile tumekuja kwenye weekend, tumekuja kwenye starehe zetu. Simba hakuna mpira wanaocheza. Sasa haya, kama tunaweka hela na timu Simba mbona haichezi? Haichezi kitimu. Basi icheze afu tuone hayo maneno anayosema. Hivyo ni visingizio. Wanatafuta visingizio. Sasa hivi wanaacha kuongelea mambo yao. Simba wana migogoro ndani. Wanagombana ili wiki zima wanagombana. Lakini wao wakikaa wanamuongelea Hajimanara. Hajimanara alikuwa kwao. Walishindwa kumlipa mshahara. Haiwezekani Hajimanara anasafiri na timu kwa gharama zake. Sasa kaondoka kwao. Sisi tunampa hela nzuri. Hajimanara ana maisha mazuri sasa hivi. Wewe angalia maisha anayoishi Manara sasa hivi. Ana gari nzuri, maisha mazuri, anazungumza kama bosi. Hawa hawana jambo.
Kwa kiwango cha watani wako vipi kuhusiana na ubingwa?
Ubingwa wasahau. Mtani wangu hawezi kuchukua ubingwa. Hawezi kuchukua, achukue ubingwa. Mimi niko mmoja, wao wako kundi, lakini naabudu. Unasikia? Mimi niko huyu, wao wako kundi, lakini hao naabudu makolo wote naabudu. Na nawaweza. Na nawaambia hivi, washukuru.
Ile kutia mikono hakuna.
Hakuna kutia mikono, hakuna kutia mikono. Sisi hatutii mikono kwenye mechi zao. Sisi tunakuja kuangalia mpira kama hivi nilivyokuja. Sitii mikono, sitii mikono katika timu yao. Ni maneno ya waoga.
Ligi kuu imeisha.
Simba wameshakuwa ni waoga.
Ligi kuu imeisha.
Simba wamekuwa, unasikia?
Anachukua ubingwa nani? Ligi kuu imeisha, anachukua ubingwa nani?
Sikia, Simba wamekuwa waoga. Simba amecheza michezo mitatu, ana pointi 7. Kapata pointi za kuunga siku ya leo. Amshukuru refari. Simba ana timu. Ana timu sasa hivi.
Refa ameibeba Simba.
Refa ameibeba Simba.
Kwa namna ipi?
Ametoa penalti ambayo sio faulu halali ile. Mtu kaweka mguu kawaida tu, ile ni nyepesi sana. Wewe huwezi kutia penalti. Huwezi kutia penalti kwenye mechi ngumu kama hii. Hii ni mechi ngumu, hii mechi kubwa. Huwezi kuruhusu tukio la penalti katika mazingira kama yale. Simba kabebwa, Makolo wamebebwa. Makolo wamebebwa na hili na hicho wanachofanya hiki. Hicho wanachofanya hiki. Na ndio maana kule kwenye klabu bingwa wanakoenda hakuna anachokifanya. Umeona wamepigwa 3 hapa. Wamepigwa 3 nyumbani kwa sababu ya kubebwa. Anabebwa sana hapa ndani. Simba anabebwa. Mimi nawaambia hivi, hao wote wako kundi zima wamenigombania pale kama nini, lakini mimi niko peke yangu. Hao Simba mimi nawamudu. Nawamudu Makolo. Na nawaambia hivi, tarehe 30, tarehe 30, tarehe 30 inayokuja mechi yetu na Azam, waje kwa wingi, waje kwenye starehe, waje kwenye starehe, waje waangalie burudani. Waje waangalie burudani. Yaani sisi sio tu kufunga magoli. Sisi tunafunga magoli na tunafanya mpira starehe.
Kisimba, kiburi hiki unakipata wapi?
Ndio.
Kiburi unakipata wapi Kisimba?
Kiburi nina timu.
Pale katikati na Faisali, mimi nina Aucho, mimi nina Yakini Bangala, mimi na unasikia wewe tu.
Nataka niwakumbushe tarehe
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mbona unaonekana kama hauna furaha hivi ya ushindi? Tatizo nini?
Nimeshinda lakini bado timu yangu.
Timu yako bado sehemu gani?
Sehemu zote mimi naona bado. Haijakaa vizuri. Japokuwa tumeshinda, kwanza goli lenyewe tumeshinda dakika za mwisho afu ni la penalty. Kwa hiyo ni bado, ingekuwa wako vizuri wangefunga labda dakika 20, dakika 30 wenyewe. Umeona? Lakini goli ni la penalty, japokuwa ndio mashabiki wenzangu wanaongea kwamba ndo tumeanza sijui nini, lakini hawaangalii wachezaji jinsi wanavyocheza mpira.
Wanavyocheza.
Hata wewe mwenyewe ukiangalia Simba anavyocheza unaweza ukasema timu moja ndogo, sio Simba ile ambayo inaocheza mpira.
Unazungumza kama unamwogopa mumeo hivi, wakati mumeo naye pia anapitia wakati huo huo kupata goli moja, wa kupata goli mbili, goli moja. Pengine labda tatizo Simba pale liko wapi kwa mtazamo wako?
Pale mimi naweza kusema kwamba mbele hapa na kati huku, sababu alivyotoka Miquissone na Chama wale ndo walikuwa wanatafuta mipira ili kuwalisha mastweka pale mbele kwa ajili ya kutafuta nafasi za kufunga. Kwa hiyo muonekana imekuwa ngumu, mipira haipatikani kule mbele, mipira haisogei. Umeona nyuma huku kuna baadhi ya mabeki wako vizuri, kuna baadhi ya mabeki hawako vizuri. Ndio maana pale kuna mtu mmoja hajapangwa pale leo, Pasco Wawa.
Kwa hiyo pengine kuondoka kwa Chama na Miquissone ni tatizo kubwa sana pale Msimbazi.
Kwangu mimi naona tatizo na mashabiki na hao wenyewe wachezaji hawajiamini, kwa sababu wale ambao walikuwa wanatafuta ile mipira kwa ajili ya kuwapa wao wafunge hawapo.
Lakini usajili si mmefanya?
Tumefanya usajili, lakini usajili tuliofanya wachezaji wenyewe bado hatuwaelewi.
Bwana, brother, unaonekana kama unamtisha hivi mkeo kutokana na matokeo anayoyapata, hutaki ashangilie.
No.
Labda pengine kwa watani wako madhaifu umeyaona wapi?
No. Mtani mimi namuona kama Kobe anashindana na sungura.
Kivipi?
Kwa sababu mwendo wa mtani wa kusuasua, alafu mwendo wa mtani ni kama wa kubebana bebana. Simba unavyomjua ndo huyo. Mpaka poe penalti Morrison anaingiza kichwa makusudi. Simba sasa hivi ni kama Kobe tu. Kaisha.
Lakini hata nyinyi mlianza hivi hivi kwa kusuasua,
We, sisi mtu anakongotwa goli moja afu kusawazisha anashindwa. We, sisi tumesuasua sisi. Muulize Geita mpira tuliomchezea hapa. Tumekosa 200 tumeshinda goli moja hilo hapa.
lakini matokeo ni yale yale, 1-0 huku 1-0.
Au muulize Simba. Sio kwa mituta sasa. Tuta mpaka anabebwa mtu unambeba mpaka watu unaona aibu bwana. Au wenyewe mashabiki wanaongea lakini kwamba moyoni wanasema mpaka penati. Sisi tukikaa nao wanasema mpaka penati Simba hii sio ile jamani. Yaani sasa hivi kawa Simba kama nilivyokuambia.
Lakini inaonekana kwamba baadhi ya mashabiki mnatia mikono kwa wana Simba ili wasipate ushindi.
Mkono kama vipi?
Yaani mnafanya unyunyu unyunyu hivi.
Hakuna uchawi. Hamna, mbona ligi kuu ya Simba Wanga timu yao hamna. Ndio kunasifika kwa uchawi. Wamekwisha tu hawa.
Kwa hiyo sasa kuelekea mchezo wenu na Azam unasemaje?
Muhimu pointi tatu. Azam dabi ya Dar es Salaam. Kwa sababu Azam na Simba sisi tunamuogopa sana Azam kuliko Simba. Kwa hiyo tuseme sasa hivi Azam ni dabi ya ukweli. Na Azam sisi tumezamilia na tumekuja kiukweli kabisa, tunataka pointi tatu. Azam wajipange, sisi tunaweza tukamtia goli pale za aibu. Sisi tuko vizuri.
Bwana, asante sana.
Na cha kuongezea nilikuwa nasema kwamba huu uwanja wa taifa huu ni uwanja wa taifa. Tumekubali kuita jina la Benjamin Mkapa. Kama tumekubali kuita Benjamin Mkapa, huu uwanja tuweke hata sanamu la Benjamin Mkapa, ama uwanja upigwe rangi za bendera za taifa. Huu uwanja unajua hauna rangi hapa mbele. Hauna rangi. Kwa hiyo mimi nawashauri wa viongozi ambao wanasimamia uwanja au Wizara ya Michezo iangalie kabisa uwanja hauna rangi. Nikikwambia kwa haraka haraka uwanja wa taifa una rangi gani? Huwezi jua.
Kwani kutokuwa na rangi kuna dhuru nini?
Unakuwa hauvutii. Hata nyumba usipoipiga rangi inakuwa haivutii. Umeona? Yani tafuta vitu vizuri, usitafute kitu kibaya kwa kukosoa kitu kibaya. Umeona? Kwa hiyo sisi uwanja tukipigwa rangi na ukiweka sanamu na ukiweka vivutio vingine kama vile sanamu za wanyama, unakuwa na mvuto uwanja ambapo hata Afrika Mashariki watakuwa wanasema twendeni katika ule uwanja una vivutio vingine tofauti na mpira. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukabeba watoto wetu wakaja hapa, kwanza kuna vitu vya vivutio kabla hajaingia uwanjani wanaangalia hivyo vitu vya vivutio afu wanaenda kucheza. Wengine tunapenda kuja na watoto wetu. Sasa unakuja na mtoto anakuja moja kwa moja dakika 90 anakuja kuangalia mpira. Mtoto unambeba hadi analala kwa sababu anakuta hamna kile kinachomfanya yeye aridhike.
Kwa hiyo tutafute vitu hata zile kuulizisha watoto na vitu vingine ili uwanja wetu uwe na kivutio. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali ama wanaomiliki